Pengine Bwana Maina, nikuulize kufutiliwa mbali kwa uchaguzi wa Mombasa na Kakamega na vilevile eneo bunge la Kacheliba na Pokot Kusini ama Pokot South kutaathiri upigaji kura mzima katika maeneo hayo?
Wajua Ahmed, zile viti ambavyo vime ama vile viti uchaguzi ambao umeahirishwa sana sana ni wa governor huko Mombasa na Kakamega na wa ujumbe huko West Pokot.
Naam.
Inaweza kuwa na effect sana sana kwa the presidential vote, lakini ile kitu ningesema ni kwamba IEBC wanaangalia the plus and minuses, the positive and negatives za hii uchaguzi. Hakuna haja watu waende wapige kura na i affect the whole process. Kumbuka uchaguzi ambao ilikuwa 2017 haikutupiliwa sana kwa sababu ya dosari ama kwa sababu yule rais ambaye alichaguliwa mwaka wa 2017 hakushinda, bali ni kwa sababu ya mistakes kidogo ambazo zina affect the whole process. So mi ile kitu ningetaka kusema ni kwamba wakaaji wa hizo maeneo za kaunti na bunge hawajanyimwa nafasi ya kuchagua viongozi wao. La, ile kitu wameambiwa ni kwamba lazima tufuatilie standards na guidelines ambazo zimewekwa kwa uchaguzi, ndo uchaguzi ikuwe huru na watu wapate nafasi ya kuchagua viongozi wao. So ile kitu ningetaka kusema ni hili, wananchi wakuwe patient na IEBC. IEBC kulingana na vyenye ambavyo wameweza kutuonyesha hadi saa hizi, wanatupatia information na statements kama vinavyo chipuka. So ile kitu ningetaka kuomba wakaaji wa Kenya ama wananchi ni kwamba tukuwe patient, twende tupige kura kulingana na namna demokrasia yetu na katiba yetu imeweka mikakati.